Nabii Oliver, dada wa jibu, ana majibu ya maswali yako.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi kizuri cha Saa ya Kufunguliwa Kwako. Naitwa Dr. Oliver. Leo nataka kukueleza umuhimu wa wewe kupigana vita vya kiroho. Hivi vita vya kiroho vipo? Kuna watu wengi wamekuwa wanawalaumu watu kwa sababu ya vita, wanaona vita katika maisha yao. Leo ninao ujumbe mzuri. Maombi ya vita ni maombi muhimu katika maisha ya mtu aliyeamini. Maombi ya vita yanashambulia kiini cha tatizo. Biblia inasema hata katika kile kitabu cha Ufunuo, vita vilianza tangu zamani, na ndio maana hata leo tunaona ulimwengu unapigana vita. Kuna vita vya mwilini na vita vya rohoni. Vita vya rohoni vinashindwa kwa kusoma neno la Mungu, kuishi maisha matakatifu, kuokoka, kuenda kwenye nyumba ya ibada na kuishi maisha ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba maombi ya vita, shetani huwa anahama, kwa sababu maombi ya vita yanaharibu laana, yanaharibu nguvu za giza. Tunatakiwa sisi tunapokuwa na changamoto yoyote tumuite Yesu, tusiwaite wanadamu, kwa sababu wanadamu wengi ndio wasababisha vita. Zaburi ya 50 mstari wa 15 anasema, ukaniite siku ya mateso, nami nitaonekana kwako. Unapopitia changamoto unawaita watu. Itoshe kusema pigana vita vya kiroho, pigania maisha yako ya rohoni kwa kusali, usikate tamaa, inuka. Hata kama umeshaanguka, umeacha, umekatishwa tamaa katika imani, inuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Tukiomba Mungu atafanya. Vita vinasimamishwa kwa maombi. Kutoka 14:14 anasema Bwana atawapigania vita nanyi mtanyamaza kimya. Na asubuhi ya leo nataka niseme na wewe, kuna vita katika maisha yako ya kiuchumi, ya kiafya. Naamuru hiyo vita inyamaze kwa mamlaka ya jina la Yesu niliyopewa na Yesu Kristo. Ukipigana vita kwa maombi, kwa sadaka, kwa utakatifu, vita vinakimbia. Kutoka 14:14 anawaambia nanyi mtapigana vita, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Tamka kwamba nakataa hii vita katika maisha yangu. Kwa nini tunasema umuhimu wa wewe kupigana kufanya vita? Biblia inasema katika Waefeso 4 na ule mstari wa 10, naye alitoa wengine kuwa mitume, kuwa manabii, wachungaji na wainjilisti, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu na walimu. Tafuta mtu mwenye nguvu za kiroho akufungue. Kuna vifungo katika ulimwengu wa kiroho vya nafsi. Kwa mfano, unapokuwa umepata maumivu makali ya muda mrefu, mapepo huwa unakuwa yamealikwa, yanaingia ndani yako. Ndio maana unaona unaota ndoto mbaya, ndio maana unaona una hasira, una kisirani, unaenda hospitali unapewa dawa za maumivu na uoni unaumwa. Hiyo ni vita ya rohoni, nami nakuombea vita vikome katika maisha yako. Waefeso 6:12 anasema hivi, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho ni ulimwengu halisi. Kuna wachawi, nguvu za giza, mashetani. Lakini mimi niko hapa leo kuongea habari njema ya Yesu Kristo ambaye alimshinda shetani. Biblia inasema Yesu Kristo alimshinda shetani, alimnyang'anya funguo za kuzimu na mauti. Hana nguvu juu yako. Pigana vita vya kiroho kwa kuhakikisha unatenda mema. Tamka, kemea vifungo vya nafsi, mawazo mabaya. Mawazo mabaya yanaalika uwepo wa kishetani. Nami ninaomba katika jina la Yesu, kwa sababu vita vyetu sio juu ya mwili. Hata kama wamekushinda katika mwili, Mungu akutokee mwezi huu. Mungu akutokee katika hitaji lako. Unapoenda katika sherehe za kusherehekea kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, neema ya Kristo Yesu ikutetee. Na wewe ambaye una laana, watu wanasema huyu ana laana, kuna laana za wachawi. Hayo ni mashambulizi, na mashambulizi hayo yataondoka kwa wewe kuchukua hatua ya imani ya kufanya vita. Yesu mara zote alipokutana na shetani hakumbembeleza, alimwambia rudi nyuma yangu shetani. Alisema mtoke mtu huyu, nami naamuru nguvu za giza, maumivu yaliyokung'ang'ania yaondoke ndani yako. Kuna vita inaweza kuja katika mwili, vita ya magonjwa, ili uharibikiwe na uchumi. Bwana anarejesha afya yako leo ili uchumi wako usiharibike.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kile kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7, anasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, akapigana nao lakini hawakushinda. Unaogopa nini? Nami niko hapa asubuhi ya leo kukutangazia, pigania biashara yako itokee, pigania afya yako mpaka itokee. Watu wasikwambie oh, umekunywa dawa nyingi inatosha. Watu wasikwambie oh, tangu umeenda kanisani umepata lini. Pigana vita vya kiroho. Unapoenda katika nyumba ya ibada, maombi ya vita yanapoitishwa, simama, pinga hizo roho, kwa maana hatushindani katika mwili. Na wewe ambaye dini inakufunga inakuambia usiende huku na huku, kuna vita. Vita hivyo vilianza mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini habari njema ni kwamba shetani hakushinda. Hata kama kuna vita yote katika maisha yako, vita ya kiuchumi, vita ya magonjwa, vita ya kufiwa, vita ya kuharibikiwa na mimba, vita wamekuinulia kesi, ninaomba nguvu na uweza wa Yesu Kristo uingilie kati, utoke katika hiyo vita, na unatoka kwa imani katika jina la Yesu. Bwana anakutoa, hivyo vita sio vya kwako. Akamwambia Yehoshafati, kusanya watu wako muombe. Na walipoomba, Mungu akamwinua Yahazieli nabii. Amenileta katika studio hizi leo niseme na wewe. Naiona vita kubwa sana katika maisha yako, lakini ninayo habari njema ya kukuambia ya kwamba Yesu Kristo alimshinda shetani. Biblia inasema, akasema, angalia, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Nataka nikwambie, hizo fedha utazipata, hayo mahusiano yaliyoharibika, huyo mtu ataacha ulevi, ataacha umalaya, hao watoto wako ambao hawaelewi shule, hiyo ni vita. Simama, pigana, shikilia maombi, amka usiku, omba, toa sadaka, mtafute Mungu. Maandiko yanasema mtafuteni Mungu maadamu anapatikana. Nataka nikwambie Mungu amepatikana hata kwako leo, na ananyamazisha hiyo vita iliyoinuka katika maisha yako, vita ya maneno. Kuna wakati ambapo Yesu alikutana na vita ya maneno, lakini Biblia inasema akawaambia wanafunzi wake, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Yawezekana una vita kwa sababu tu umemwamini Yesu. Yawezekana una vita kwa sababu tu una kipato. Yawezekana una vita kwa sababu tu una maisha mazuri. Naamuru hiyo vita iondoke kwako, uwe mzima, uponywe magonjwa. Hiyo vita ya kiuchumi, umasikini wa kutisha, uondoke kwako. Pigana, inuka, simama, fanya kazi, tetea biashara yako, tetea mahusiano yako. Hata kama uliinukiwa na vita ya mauti, mtu uliyemthamini, uliyempenda, mtu aliyekuwa ndio provider alifariki, inuka, simama, shinda hiyo vita katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni nayemtumikia akubariki. Usipigane katika mwili, hatushindani katika mwili, tunashindana katika ulimwengu wa kiroho. Naona ukiinuka, ukiomba tena, ukitembea tena, kisukari, kansa, magonjwa yote yaliyo katika mwili wako, hiyo ni vita, na naiamuru ikuachie uwe mzima, uishi katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki. Shalom, shalom.
Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.